Karibuni wa ndugu watazamaji na wasikilizaji wa radio television Ngyoku M mahali popote mlipo, tasema karibu. Hapo ni Mheshimiwa Mbeba Maono William Amuri Yakutumba, jemadari mkuu Simba Nyota ya Kongo, anamuaga ndugu Amisi Mwanuke apata kuelekea kwenye shamba la vita upande wa Mikenge kwenda Minembwe ili apate kuwajulisha habari za kinaganaga. Kumuaga ilikuwa kumweleza kwamba mahali unapokwenda tazama, ona, ili upate kujulisha Wakongomani habari zinazopitika milimani huko juu. Kwa hiyo ndugu, tunakukaribisha kabisa uwe kwa makini kwa habari, kwa kutekeleza na kusikiliza na kuelewa yanayopitika milimani juu. Kama kila mara tunapowazungumzia kwamba sisi tunajitoa kwa uzalendo, kwa wazalendo, ili kutetea nchi yetu mpaka dakika za mwisho. Na kwa sasa tunakujulisha ya kwamba wazalendo pamoja na Wakongomani au wanaoitwa jeshi la serikali wanageuza hali ya vita. Mashambulizi makubwa yako yanaelekea upande wa Nord Kivu, upande wa Goma, ili kupata kupunguza idadi za wanajeshi sehemu mbalimbali, wapate kwenda kugombania upande wao. Na vita vya Goma si vita kwamba watabadilisha kivita, kisiasa, kiserikali, hapana, au kisilaha. Ni hali ambapo ndege hizo wanaita drone ziko zinasaka na watu wengi sana hawa wafanya siasa wa M23, Afsa Corneille Nangaa pamoja na Sauve le Congo wanaanza toka katika jiji la Goma, wengine kujielekeza Rwanda, wengine kwa sasa wako Kampala, wala ambao hawana pato wameingia meli haraka haraka na kukimbilia mji wa Bukavu, na wengine kwa sasa wanajiuliza wataelekea njia gani. Ni kusema Goma iko katika hali ya hekaheka. Tunaelekea tarafani Fizi, Wakongomani wote mnaotufuata ya kwamba jeshi la serikali au wanaoitwa Waibu pamoja na wazalendo na jeshi la Kongo wanajiandaa kabisa na wanaendelea kusaka adui. Kwa sasa tunapoeleza kwamba Minembwe imekwisha zungukwa na jeshi letu, wako kabisa kwenye uwanja wa ndege ya Minembwe. Tunaposema hapo, yani ukisimama kwenye uwanja wa ndege uko tayari, unaweza ona wanajeshi wetu kabisa wako hapo, na tayari wazalendo wanaanza zunguka wakivaa mavazi ya kiraia na kuzunguka kwenye mji wa Minembwe. Kwa nini wanasema Minembwe inakawia kushikwa na kutangaza rasmi ya kwamba Minembwe mzima inakuwa mikononi mwa serikali? Sababu gani? Hawa wa ndugu zetu ambao wako na roho mbaya, roho ya uwaji, au M23 walitega mitego na kuchukua hawa wafungwa waliokuwa wakifungwa katika jela zao na wafungwa wengine ambao walikuwa wakifungwa au wakitekwa nyara mateka kwenye vita, wanawaweka wote sehemu moja Minembwe na kukamata watu wengine na kuchukua vile vile Watusi wengine wanaojiita kwa jina la Wanyamulenge. Na kwa kusema hakika, ndani ya nchi yetu ya Kongo muna kabila 450, hakujawahi kutajwa kabila la Wanyamulenge, na hiyo walijipachika jina kupitia mlima wa Wafuliro. Na kwa sasa wanapojiita Wanyamulenge ni kusema wakaaji wa Mulenge, na kwa kuona hawako tena Mulenge wanajikuta tena tarafani Fizi, ni kusema hawa watu wanakuja ni kunyanyasa. Alafu M23 pamoja na Afsa Corneille Nangaa na makundi za hawa Watusi walijiunga pamoja ili wapate kushitaki jeshi la serikali ya kwamba wao wanakuja kufanya mauaji wanaita masakre katika mji wa Minembwe. Muliona ya kwamba tayari Moise Nyarugabo na wengine na wakina mama walianza simama na kuleta ombi, kulalamika na kulia ya kwamba drone za jeshi la serikali wanaua, wanafanya mauaji makubwa milimani huko Minembwe. Baada ya wao kutega hiyo mitego ili wapate kuua wa ndugu zao, mnajua wao kuua ni rahisi sana. Mtu akizaliwa kilema kwao wanaua, mtu.
Akizaliwa kasa wanaua, yaani mauaji kwao ni kawaida, na walipenda wauane wao kwa wao, kisha wapate kuzingizia kwamba ni jeshi la serikali pamoja na wazalendo. Baada ya sisi kupata habari hizo, wandugu wasikilizaji, tukazunguka mji wa Minembwe. Kwa sasa tunapozunguka na kuonekana ya kwamba wao hawana tena uingililio au kutoka, na wanaanza kujisaliti kila siku. Majeshi ya M23 hao wakongomani wa damu wanaona kwamba wanazidi kuteseka kwenye shamba la vita la hawa wa M23, wakajitoa na kusema sisi tumechoka na hali hii ya kudanganywa, na wengi wao walishatoa siri ya kuonekana ya kwamba hilo jeshi hawana tena nguvu na wamechoka na njaa na wanaregea. Kwa hiyo tunawazungumzia wandugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Ngyoku ya kwamba tayari milimani juu jeshi la serikali pamoja na wazalendo wanadhibiti eneo nyingi zaidi ambazo zilikuwa hawa waasi, si waasi hawa wavamizi. Tunaposema waasi ni Wakongomani, lakini wao Watusi ni wavamizi, wanakuja kuvamia katika nchi yetu ya demokrasia ya Kongo. Kwa hiyo tunawajulisha kwamba milimani juu tayari kabisa jeshi la serikali pamoja na wazalendo wanakuwa na utawala usiokuwa wa mzaa. Basi wandugu wasikilizaji, tutawaonesha mapicha za vita kwa dakika chache tu katika video nyingine. Kwa hiyo jiabone na uwe pamoja nasi. Asante.